Unajiuliza hii ni ndoa, lakini unamwona Diamond Platnumz, unamwona Esma Khan, unamwona Mama Dangote na vitu kama hivyo hapo, isikuchanganye sana, bila kumsahau Zuchu, Zuchura. Nimeona kuna watu wanasema da, namuonea huruma sana Zuchu nikimtazama hapa bwana we. Sasa I think pia hii ni siku ambayo imerejesha furaha kidogo kwenye familia ya Diamond Platnumz, yeye na dada yake kipenzi wa kuitwa Esma Khan bana, kama utani hivi, lakini ndio kwanza dada yetu anakwenda kuolewa kwa mara nyingine. Kwenye comments hapa nimeona kuna baadhi ya wadau wanasema Dida Shaibu nafikiri anaitwa hivyo, pamoja na Esma Platnumz, na wengine wanasema wana mbingu yao kwa sababu hawa watu wamekuwa viboko wa kuolewa. Yani viboko viboko tena. Kama utani hivi bana. Romy Jones huyu ni kakake na Diamond Platnumz. Yeye amesema au waoane tu Diamond na Zuchu jamani. Huyu ni kakake mtu, kakake na Diamond Platnumz ameandika hivyo ndugu yangu. Light Simbo yeye amesema Zuchu kapendeza leo mpaka inaleta raha. Mrisho Sharifu anasema jamani, leo Zuhura Othman kapendeza sana. Nimegundua pia watu wengi huwa mnavutiwa mnapomwona Zuchu amevaa, amejitanda mwili fresh, sio zile nguo zake ambazo zinakuwa zinachora sana mwili. Mnapenda sana bana, lakini ndio hivyo tena, mwenyewe anaamini kwenye muziki wake lazima akaekae sana utupu ndio mnakuwa mna enjoy, si ndio? Shami wao wamesema Zuchu na Simba kwa kuharibu shughuli za watu, utasema harusi yao kama vile walivyofanya kwa Fumbwe. Ishademu unasema kipenzi changu Zuhura binti Othman umependeza sana leo bana. Nimekupitisha kwenye hizo jumbe ujue pia watu wanavyovutiwa na uvaaji wa Zuchu hasa akiwa amejikend like this, wanapenda sana. Sasa leo ni siku ambayo nafikiri dada yake Diamond Platnumz juzi na mwezi mzima huu tumehusika sana kwa kuelezea namna ambavyo yuko penzini yeye na Jembe Jembe One, na hatimaye ndoa leo imefikia tamati, na mfikiri sisi pia tupewe pongezi yetu bana, cause hii story, hii ndoa, hili penzi tumelielezea sana, tumekusogezeeni sana mpaka Esma alipoenda ukweni kwa Jembe, dadake huyu na Diamond Platnumz mpaka leo wanaoana. Na kumbuka pia kwamba hii ni moja kati ya siku ambayo imehusika pia kumkutanisha Diamond Platnumz pamoja na dada yake kipenzi wa kuitwa Esma, kwa muda mrefu hajaonekana pamoja na watu walikuwa wanaamini wako na quarrels, hawako poa na nini, lakini kwenye jambo la ndoa hatimaye baba, hatimaye brother kaweza kutokea na ndio baba wa familia, kwa hivyo wameweza kuoana. Nimeona Ricardo Momo yeye ndo anahusika pale kusimamia mchango mzima akiwa kama baba kaka mtu huyu bwana, inaleta raha kweli kweli bana. Hatimaye Esma anapata ndoa nyingine tena da. Nakumbuka ndoa ya Esma Platnumz ya mwisho aliyoifunga ilidumu miezi miwili I think kama mmoja bwana. Ndoa ikavunjika, watu wakapeana talaka na kila mtu akamove on na kuendelea na maisha yake, mpaka leo anaolewa tena. Noma sana. Hawa ni watu ambao wamepata bahati ya kufunga ndoa mara kadhaa, lakini bado hawaja give up, wanazipenda ndoa. Sasa hii ni ya mwisho nafikiri kwa dada yetu. I don't know pia kama Esma na Jembe wanaweza wakafika milele eti wako penzini, sijui, lakini yangu macho tu inaonekana kama Esma akampenda sana huyu jamaa, lakini I don't know kama Jembe pia yuko red to mingle, yani kwamba yeye sasa amemtua mabegi yake yote, ama mchezo ni ule ule, ni cheza nikuchezee. Kama itakuwa hivyo basi mimi na wewe tunanyosha mikono bana, kwa sababu da hizi ndoa ifike time watu waoane kimya kimya tu. Kibongo bongo mimi nimekuwa si mshabiki ama muumini mzuri sana wa watu kufunga ndoa. At least naona hawa ambao wanakuwa tu kwenye mahusiano bila kufunga ndoa wanadumu kuliko ninyi ambao mnafunga ndoa. Nimeona ndoa nyingi sana zinakuwa zinafikia sehemu ambapo sio poa. MC Pilipili na ndoa yake sasa hivi pia tunaambiwa mambo hayako yente. At least Billnass pamoja na Nandy wanakomaa, lakini tuliambiwa pia Jacqueline Wolper na Rich Mitindo ndoa yao haiko poa, ups and downs ziko pale, mambo mengi sana yanakuwa yanaendelea. Bwana we, hii ndio bongo yetu, wanasema bongo zozo au vipi bwana? Kwa hivyo mambo ndio yanakwenda hivyo. So dada mtu bana, hatimaye amefunga ndoa kwa mara nyingine tena. Na bana, asikwambie mtu, usiogope kwamba ukifunga ndoa eti ukiachika wewe utafunga ndoa tena. Ndoa zipo, zipo, zipo tena. Ili mradi tu ukipewa talaka yako, wewe unakuwa mpya, umeachika, unaweza kuolewa. Maybe watu hawapendi kuzini sana, so wanataka kuhalalisha vitu kwa Mwenyezi Mungu, kwa hofu pia ya Mwenyezi Mungu, warudi kama zamani, maisha yao yanaenda poa. Safi sana ndugu yangu. Mimi na enjoy kinoma noma kono na itazama Hot Chamber. Hongera nyingi kwa familia ya Simba Loma Simba Dangote. Zuchu lini? Oi, see you next time.